Hello Tanzania, naitwa Rammy Galis, ni mwigizaji wako wa filamu Tanzania. Leo niko na Sam. Sam ni location manager pamoja na production manager wa hii filamu ambayo tumekuja kwenu kuwatambulisha. Inaitwa Red Flag, ambayo tumekuja kuizindua tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2017. Hii filamu ni filamu ya kwanza ya kimataifa ambayo itakayo kwanza kuruka Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kwa pamoja, na ni filamu ambayo tumekuja na wageni kutoka Nigeria wakiwemo waigizaji pamoja na madirectors. Kazi kwenu wa Tanzania kuipokea hii filamu. Filamu ya Red Flag ni filamu ambayo unaweza ukaizungumzia upande wa love na comedy ndani yake, kwa sababu ni filamu ambayo inayohusu mapenzi, ambayo ndani yake utaweza kutabasamu, utaweza kucheka vile vile. Filamu ya Red Flag ni filamu ya kimataifa ambayo imeweza kuchukua nafasi yake katika waigizaji ambao imeweza kuwachukua kutoka Nollywood na Tanzania, na ni filamu ya kwanza kutoka Tanzania kwenda Nigeria kupitia waigizaji kutoka Tanzania. Hivyo ni filamu ambayo pia imeweza kuonyesha waigizaji kutoka Tanzania katika industry ya Nollywood. Mpaka hivi leo nimeweza kupata usajili wangu kutoka Nollywood kupitia hii filamu.
Kuna utofauti wa kazi tofauti ambazo tumezifanya au mimi nilizozisimamia. Nimesimamia kazi nyingi sana, lakini hii pia ina vitu vingi ambavyo tumejifunza na vipo ambavyo kwa sisi ambao tutapata nafasi ya kuiona na hata ambao tutafika siku ya uzinduzi tutaona nini ambacho tunakizungumzia hapa kwenye upande wa location, kwenye upande wa usimamizi wa production, kuanzia pre-production mpaka tunaingia production. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kiukweli kwa wenzetu, kwa sababu director tulikuwa naye kutoka Australia na wasanii kutoka Nigeria, kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Tutafanya uzinduzi tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2017, na utakuwa ni Quality Center Suncrest Cinema, na pia siku ambayo tunafanya premiere, kwa sababu Dar itakuwa ni premiere, lakini wakati huo Arusha pamoja na Mwanza, Arusha na Mwanza watakuwa wanafanya screening kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo wewe ambaye ni mkazi wa Arusha na Mwanza unaweza ukafika pale. Kwa Mwanza ni Mysterio Cinema, Rock City Mall, na pia kwa Arusha basi mnaweza mkaiona Century Cinemax kwa branch ya Arusha, afu utaenda kuiona movie ya Red Flag. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa watu ambao wako mikoani, lakini kwa Dar pia premiere itakuwa hapo Quality Center, tunawakaribisha sana.
Unajua ukishafanya filamu ambayo inategemea cinema shows, cinema movie, hauwezi ukaizindua ndani ya nchi tarehe mbili tofauti. Hizi ni moja ya procedures zao. Kwa hiyo kama ni nchi moja, lazima tuzitangulize kwa tarehe hiyo hiyo, ili mradi hata tunavyofanya hivi tunachokifanya hapa sasa hivi kuwaelezea, basi hata ambao waishiao nje ya mkoa wa Dar es Salaam pia tarehe hiyo ikifika waweze kuiona kwa pamoja. Ni kweli Tanzania tumeweza kuona premieres za movie mbalimbali, lakini kibaya au kikubwa ni kwamba hizi filamu ambazo zimekuwa zikipremiere ni filamu ambazo hazijatimiza matakwa ya kuwa cinema movie, na ndio maana hata wenye sinema zao hawawezi kuziweka kwenye orodha za filamu ambazo zinazoruka kwenda kuionyesha kwa watazamaji wao, isipokuwa tu wanawaofa siku moja tu ya launching ambayo ndo tushawahi kushazoea. Ukishaenda kwenye premiere siku ya kwanza, next day hautaiona hiyo movie kwa sababu haijatimiza matakwa yake ya kuwa cinema movie. Lakini Red Flag imetimiza masharti na vigezo mbalimbali ambazo zimetimiza kuangaliwa katika majumba ya kisinema. Ndio maana tumeweza kuonyesha sinema hii kwa muda wa wiki mbili kwenye mikoa tatu tofauti ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu hii filamu inamilikiwa na sehemu mbili tofauti, wamiliki ni wawili ambayo ni mimi Rammy Galis pamoja na Future Dustin. Lakini inapokuja Tanzania basi utaratibu wote ni mimi ambaye naoufanya, na hati miliki inabaki kuwa ya sehemu mbili. Sasa hata mauzo ambayo yanayopatikana hapa tunagawana asilimia 50 kwa 50, kwa sababu mimi nimejitoa, nimeigiza, at the end of the day pia nimewatumia wasanii wangu na production yangu, pamoja na wao wamejitoa kuwatumia wasanii wao. Kwa hiyo hizi costs zinaenda tunakuwa liable Asilimia 50 kwa 50. Filamu za kibongo movie zinashushwa na waandaaji wenyewe. Tuna waandaaji wengi sana, lakini sio waandaaji bora wa filamu. Hivyo tunakosa kutengeneza filamu nzuri kwa watazamaji wetu. Tunao mashabiki wengi, lakini hawa mashabiki wanachoka wanapoona filamu zao haziwaridhishi. Hivyo zinawafanya mpaka waende kutafuta filamu zingine za nje. Hiyo sababu ni ya kwanza ya waandaaji. Sababu ya pili, tuna kitu kinaitwa monopoly economy system. Hii ni hali ya kutegemea uchumi wa soko moja katika industry. Kama tunavyoona, soko letu limekuwa linaelemea kwa kupendekezewa tu kudistributiwa na kampuni moja. Sasa tunapokuwa tuna kampuni nyingi ambazo zinatengeneza challenge, zinatengeneza competition of market, hivyo hivi vitu vinakuza soko la biashara fulani. Sasa sisi tumekuwa tunategemea tu labda Steps ndio wasambazaji wakubwa. Kwa hiyo Steps anaposhindwa kusambaza, basi filamu zetu haziwafikii watazamaji. Lakini pia wao wenyewe wasambazaji wamekuwa hawatumii muda mwingi kupitisha filamu bora. Hivyo mapokezi ya filamu nyingi zinapokuingia sokoni zinatengeneza virus nyingi kwa watazamaji, kwa sababu watakuta filamu ni nyingi lakini sio filamu nzuri ndo nyingi.
Kwanza nitoe tu hiyo kauli ya kusema Bongo Movie imedrop. Bongo Movie haija drop. Alafu kitu kikubwa ambacho nakipenda nikizungumzie, hatuna ile tuseme teamwork kwa wasanii, kwa waandaaji na kwa vitengo mbalimbali kuhusiana na mambo ya sanaa. Cha kwanza, sisi kama ma production manager, ma script writer, directors na hata waigizaji pamoja na wanaofanya industry nzima ya sinema, shule. Hicho ndio kikubwa ambacho tunakiona ni tatizo kwetu. Kwa sababu kwenye Red Flag nilichokiona mimi ni movie ambayo imetengenezwa na lugha mbili tofauti. Asilimia kubwa ni Kiingereza kimetumika, lakini na Kiswahili kwa uchache. Sasa shule kama ingekuwepo iko vizuri kwa sisi waandaaji pamoja na washiriki, inakuwepo inapendeza zaidi, lakini mimi naona hapa ni lack of education.
Yeah, at the end of the day huwezi kuipenetrate kwenye international filmmaking kama unatumia tu Swahili only, kwa sababu ili uweze kupenetrate kwenye industry ya kimataifa basi lazima filamu zizungumziwe Kiingereza. Unaona hata filamu wazungu wanakuja kuinvest Kenya kwa filamu za kimataifa kama hii Nairobi Half London, ni waigizaji wa Kikenya lakini wanazungumza Kiingereza na filamu imeweza kupenetrate kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hata hawa Lupita Nyong'o wametokea kwenye industry yao, lakini kitu kinachowabeba hasa ni ule uhalisia, uchezaji na kuzungumza lugha kimataifa kiurahisi sana. Ukizungumzia usambazaji wa hii filamu ya Red Flag, kwa sababu hii ni filamu ambayo tumelenga hasa kwenye cinemas, kwa sababu hii filamu haitaruka Tanzania peke yake, bali itaruka kwenye nchi karibia zote za Kiafrika, kwa sababu ni filamu ambayo inatazamika na watu wote, kwa sababu ni filamu ambayo tunazungumza Kiingereza 90%. So distribution ya hii movie itakuja baada ya biashara ya cinema movies kufanyika. Yani tukishaanza kuangalia kwenye majumba ya sinema na tukishamaliza zoezi hilo, ndio kitakachofuata ni filamu hizi kusambazwa. Na absolutely pia kutakuwa na application ya Red Flag, utaweza kujiunga katika siku ya uzinduzi. Ukiwa nyumbani unaweza tu download kupitia application ya Red Flag ambayo tutakuja kukusajili katika usiku huo wa tarehe 29.
Wale wanaohitaji tickets kwa ajili ya kuja kuona ni nini kimefanyika kwenye Red Flag na kwenye uzinduzi, basi utaweza kuwasiliana kwa namba ambazo ni 0713 012345 na 0659 819 019. Hiyo ni namba ambayo utasema uko wapi na tiketi inapatikana kwa shilingi 10,000. Na ziko chache, naona itakuwa vizuri zaidi kama ukiwahi tiketi yako kwa sababu nafasi ni chache. Na tunawaalika Watanzania wote na tungependa tuje tujifunze nini kilichofanywa na directors kutoka nje, na tutakuwa na surprise kibao kwa sababu watakuwepo na wasanii kutoka nje ambao wameshiriki filamu ya Red Flag. Kwa hiyo wote tunawakaribisha.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.